Taasisi inayojishughulisha na masuala mazima ya uratibu wa dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi, yani TMDA, ambayo zamani ilifahamika kama TFDA, imetoa wito kwa watoa huduma wa dawa kuzingatia sheria na taratibu za matumizi ya dawa hizo na kuepuka kuuza ama kutoa dawa zilizoisha muda wake. Hayo yamebainishwa na ndugu Elias Magambo ambaye ni mkaguzi wa dawa kutoka TMDA kanda ya Kusini baada ya Faida Online TV kumtembelea ofisini kwake hapa mkoani Mtwara. Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Habiba Mpimbita kutoka Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Elias Magambo, ni mkaguzi wa dawa kutoka TMDA kanda ya Kusini. TMDA ni taasisi ambayo inaratibu masuala mazima ya dawa, vifaa tiba pamoja na vitendanishi. Ofisi hii ndio inayosajili dawa. Dawa zote zinazoingia hapa nchini ni lazima zisajiliwe na TMDA ili kuona kama dawa hizi zinafaa kwa ajili ya matumizi ya Tanzania. Kuna mifumo mbalimbali ambayo TMDA inafanya kazi kwa kufuata mifumo hiyo. Kwanza kabla ya kwenda kwenye hiyo mifumo, turudi nyuma kidogo. Zamani TMDA ilikuwa ikifahamika kama TFDA. Ilikuwa ni mamlaka ya dawa pamoja na chakula. Lakini kwa mabadiliko ya fedha ya mwaka 2019 chakula kilitolewa kutoka TFDA na kwenda TBS. Hivyo basi mamlaka hii ikabadilika kutoka TFDA na kuwa TMDA. Mpaka sasa mamlaka hii inafahamika kama TMDA. Kama nilivyosema awali, taasisi hii ndio inayohusika na kusajili dawa. Hivyo kabla ya dawa kuingia kwenye masoko ya Tanzania ni lazima isajiliwe na TMDA kuhakikisha kama dawa hii inakidhi ubora, ndipo itaendelea kutumika hapa Tanzania. Mamlaka hii pia ndiyo inayohusika na kukagua viwanda mbalimbali ambavyo vinatengeneza dawa ndani na nje pia ya nchi. Kwa hivyo kabla ya dawa kutengenezwa ni lazima TMDA ikague na kuona kama viwanda pia vinakidhi yale mahitaji kwa ajili ya kutengeneza dawa. TMDA ndio inayotoa leseni kwa watu ambao wanataka kufanya biashara ya dawa. Lakini pia TMDA tunafanya uhamasishaji wa matumizi sahihi ya dawa. Nafikiri mmekuwa mkiona tunafanya mikutano mbalimbali ili kuelimisha matumizi sahihi ya dawa. Pamoja na hayo, mamlaka hii inafanya uchunguzi wa kimaabara ili kubaini kama dawa zinapokuwa zinaingia hapa nchini ziko salama na zinafaa kutumika kwa ajili ya Watanzania. Pale tunapogundua kwamba dawa haiko salama, tunaifuatilia dawa yenyewe kwa maana ya mtengenezaji, kutoka mtengenezaji, lakini pia mtu anayeingiza hiyo dawa hapa nchini. Hivyo tukigundua kwamba dawa haiko salama, usalama wa dawa ni aidha dawa imeingia bila kusajiliwa hapa nchini au dawa zinatumika lakini zikiwa zimekwisha muda wa matumizi. Kwa hiyo huwa tunatembelea wateja wetu kwa maana ya watu wenye maduka ya dawa, watu wenye hospitali pamoja na vituo vya afya na kueleza ni nini wanatakiwa kufanya pale wanapokuwa na dawa zimekwisha muda wa matumizi. Miongozo inaeleza wazi, TMDA ndio anayetakiwa kusimamia zoezi hilo, japo kumekuwa na watu ambao wamefanya upotoshaji wa dawa hizo, wanazirudisha sokoni kwa ajili ya kutumika tena, aidha kwa kubadilisha labeling ambayo inaonyesha kwamba dawa ime expire na kuweka labeling mpya. Lakini sisi pia kama TMDA tunao mifumo mbalimbali ambapo tunaweza kuwatambua watu hawa na tumekuwa tukiwachukulia sheria. Dawa zao tumekuwa tukizichukua na tunaziteketeza na wao pia tunawachukulia sheria. Okay, tangu mwaka huu uanze tumefanya zoezi la uteketezaji mara 4. Tunawashauri wananchi waendelee kutembelea kwenye website yetu ya TMDA, lakini pia pale wanapokuwa na swali lolote linalohusiana na dawa, aidha kifaa tiba au kitendanishi, wanaweza kufika hapa ofisini. Ofisi yetu ipo jengo la Soko 4, benki ya NMB hapa Mtwara. Wanaweza kupata elimu kuhusiana na dawa, lakini kuna namba zetu za simu pia wanaweza kupiga na ni namba za bure kabisa. Wanaweza kupiga namba za simu pale wanapokuwa na swali lolote linalohusiana na dawa: 0800 11 00 84. Namba hizo ukipiga ni namba za bure kabisa, utapata maelekezo mazuri yanayohusiana na dawa, vifaa tiba au vitendanishi. Lakini pia kwa watu wa huduma wa dawa, kwa maana ya watu ambao wako kwenye mahospitali, vituo vya afya, lakini pia maduka binafsi, tunawashauri wao ndio tunaowategemea kwa ajili ya kuokoa hii jamii yetu ya Tanzania. Inawezekana Watanzania wengi hawaelewi vizuri matumizi ya dawa. Sisi ndio watu tunaopaswa kuwaelewesha kwamba dawa inapokuwa imeisha muda wa matumizi haipaswi kutumika, Lakini wengi wamekuwa wakifanya kama biashara kwamba dawa imeisha muda matumizi, lakini kwa sababu anatamani kupata pesa anaendelea kuwauzia wananchi. Tunatamani tusifike huko kwa sababu sheria ipo. Tukibaini uwepo wa mambo kama hayo, tutachukua sheria kama ambavyo sheria inatakiwa kufanyika. Kwa nchi yetu Tanzania, dawa zinasajiliwa katika lugha mbili tu, ni kwa maana ya lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza.
Mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Habiba Mpimbita kutoka Faida Online TV. Na ukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.